Kevin, tutaendelea kutafuta maoni yako katika maeneo mbalimbali, lakini kabla hapo tuweke msingi haswa wa mdahalo huu. Hebu tuangalie sheria inasemaje, maana wananchi wamezungumza wengi, labda hawana ule ufahamu wa sheria hii. Sheria ya kuongoza watumishi wa umma, sheria ya maadili ya watumishi wa umma ya mwaka 2009 ilifanyiwa ukarabati, lakini ya mwaka 2003. Sehemu ya 16 inasema mtumishi wa umma kwa njia yoyote hatakikani kufanya yafuatayo anapotekeleza majukumu yake. Ya kwanza ndo hii katika ibara A inasema kuwa wakala wa ama kusukuma ajenda zozote za chama cha kisiasa. Tuangalie ibara ya B inasemaje katika kipengele hicho cha kwanza: kuashiria kuunga mkono ama kupinga chama chochote cha kisiasa ama mgombezi katika uchaguzi mkuu ama uchaguzi mdogo. Alafu sehemu ya pili inasema mtumishi wa umma hatajihusisha na shughuli za kisiasa ambazo zitaonekana kuhujumu hali ya afisi yake ya kutoegemea mrengo wote wa kisiasa. Kuna sehemu ya tatu, mtazamaji wangu, ambayo inasema kwamba kipengee hiki hakimfungi mbunge wala mwakilishi wadi. Kwa hivyo wale walengwa zaidi hapa watakuwa ni mawaziri, makatibu wa kudumu na labda makatibu waandamizi. Lakini kwa nini nizungumze mimi na niko na mtaalamu hapa, Joseph Kioko? Wacha tujiunge naye akiwa studio zetu za katikati ya jiji. Kioko, asante mara tena kwa kujiunga nasi. Umesikia maoni ya wananchi, sheria inavyosema, maoni yako ni yapi kama mtaalamu?
Kwanza nashukuru Lofty kwa kunipa nafasi hii kujumuika na Wakenya. Nieleze pia hisia zangu, wacha kuwa mimi ni expert, lakini pia kama Mkenya nijieleze, na watu waelewe kisheria tumesimama wapi na ni majukumu gani ambayo wafanyikazi wa serikali wamepewa, wanafaa wafanye ama hawastahili kufanya katika mambo haya ya kisiasa. Wewe umenukulu ile inaitwa Public Service Order Act ya 2009, lakini ukiangalia katiba mpya ile ya 2010, ile katiba ambayo tuko nayo, kuna chapter kwa Kiswahili inaitwaje?
Ile sura ile.
Kuna hiki kipengele cha uongozi na maadili ya uongozi. Chapter 6 katika katiba yetu mpya inaeleza kinagaubaga kwamba ukiwa mtumishi wa serikali, wewe unafaa utoe ama utumikie Wakenya bila kuegemea upande wowote. Maanake wewe ni mtumishi kwa Wakenya wote, wale ambao wanaunga swala hili mkono na wale ambao hawaliungi mkono. Sijui kama tunaelewana hapa.
Tunaelewana kufikia hapo, lakini baadhi ya jumbe ambazo nimezipata Kioko wanasema pia hao ni Wakenya.
Haya, pia ndio hivyo, mimi nataka kwanza nieleze kikatiba.
Naam.
Pili, katiba yetu kipengele cha 233 ambacho kinatengeza ile tume ya wafanyikazi wa kiserikali, yani Public Service Commission. Pia hapo katika kipengele cha kwanza 232.1 kinaongea juu ya principles na values za mtu yoyote ambao ameajiriwa na tume la wafanyikazi wa kiserikali. Na moja katika maadili hayo ni kwamba ukipeana nafasi ama ukiutumikia Wakenya, wewe unafaa usiegemee upande wote, yani you must observe impartiality. Sasa ukiyachukua haya mambo yote alafu ukumbuke pia hawa ni Wakenya, mimi nadhani shida kubwa si kwamba hawastahili kupiga siasa, lakini ni vile wanavyoipiga. Usiende mbele ya kamera, usiende mbele ya umati, alafu uelekeze watu useme leo hii usipopigia hili swala kura, basi wewe umekuwa adui wangu mimi na wewe umekuwa adui wa rais. Huyu rais katika katiba yetu, yeye ndiyo chombo kikubwa cha kuleta uhusiano na unity katika Kenya hii. Kwa hivyo leo hii hata rais akichukua nafasi ya kusimama upande fulani, demokrasia inaturuhusu aidha tukubaliane na yeye ama tupingane na yeye. Hilo swala la kupingana na yeye ama kukubaliana, hiyo ndio demokrasia, na haimaanishi majukumu yake ama kiapo kile alichokula cha kutumikia Wakenya wote bila kujali huyu ni wa mrengo huu ama huyu ni wa mrengo huu, akifai kuwa kinatumika. Kwa hivyo ni kweli ni Wakenya, lakini pia wao wajibebe kiutu mzuri, wajue kwamba hawawezi kiholelaholela kusimama katika mikutano ya kisiasa, hawawezi kiolelaolela kunukuliwa na vyombo vya habari wakipiga siasa. Haifai kuwa hivyo.
Kioko, umeweka vizuri ukanukuu sheria zaidi ya ile ambayo nimenukuu, lakini je, unahisi BBI ni siasa?
BBI ni siasa, lakini pia serikali imeichukua kama ajenda yake. Hapo ndio shida iko. Unajua kawaida ukiangalia mchakato ule ulikuwa England katika ile kura ya maoni ya whether wakae ndani ya European Union ama watoke, ile ilikuwa inaitwa Brexit. Serikali walichapisha regulation zao, wakasema katika swala hili hakuna lile jambo la collective responsibility. Yaani wewe ukipinga ama ukubaliane nayo, hii si swala la serikali, hili ni hisia yako na fikra yako kama mtu wa England kuona kama ni kweli tunafaa tukae katika Euro ama hatufai kukaa. Hapa Kenya hii BBI imechukuliwa kama project ya serikali. Ndio maana unakuta chifu ndo alienda kukusanya sahihi za Wakenya. Unapata provincial commissioners na wale wakuu katika previous mikoa na wakuu wa makaunti, wao ndio wako mswala wa mbele kupigia debe hii, manake hii imekuwa project ya serikali. Hapo ndio shida ipo. Ndio maana hata pia mkubwa wa katibu mkuu katika masuala ya nchi, interior ya nchi, unajikuta pia yeye anajituma mbele kwenda kuambia watu msipoipigia kura hii, msipoipitisha kura hii, mmeangusha serikali ya Mheshimiwa Rais. Hapo ndio shida iko. Serikali wameichukua hii. Sasa serikali wakiichukua hii, hata lile swala ambalo Profesa Kibwana alilipeleka kotini kuuliza, je, unaweza sema hii kitu inaitwa imetokea na popular initiative inaweza kuwa sawa na ile imetoka na serikali? Can the government be also part of the popular initiative ya Wakenya? Lakini hilo ni swala liko mahakamani, tutangojea wasia na mwelekeo kutoka kwa mahakama yetu makuu.
Kuna swala limejitokeza hapa kwamba katika sheria ambazo umenukuu na zile ambazo nimenukuu ibara 2, 3, hakuna mwelekeo wa iwapo huyo mtumishi wa umma atafanya hivyo afanywe nini. Imesema tu hafai kufanya. Je, labda wanatumia mapengo haya katika katiba na serikali na sheria zetu kutekeleza wanaotekeleza, maana watafanywa nini ama wafanywe nini kwa maoni yako kama mchambuzi?
Ni muhimu waelewe kweli kuna mapengo, maanake haijaeleza vizuri kwamba wewe ukienda kujihusisha na siasa kuna mambo kadhaa yatatokea. Maanake ukiangalia kile kipengele cha 73 katika katiba hii, hiyo kipengele kinasema mtu yote ambao ameandikwa serikali, yule mfanyikazi wa serikali hafai kuwa katika chama cha kisiasa. Hapo ndio explicitly imeandikwa usiwe mwanachama wa vyama vya kisiasa, ndio maana usicheze siasa. Lakini pia katika katiba imewapa wabunge jukumu la kutengeza sheria ambazo zingejadili ama sheria ambazo zingeangalia hili pengo la je, leo wewe kama katibu mkuu ukicheza siasa tutakufanya nini? Hapo ndio shida ipo, kwamba viongozi wetu, wajumbe wetu hawajalichukua hilo jukumu la hii chapter ya integrity na leadership, hawajaichukua wakaenda wakaidomesticate, wakatengeza sheria ambazo zinaweza kuadhibu mtu ambao ameandikwa na serikali na mtu ambao anafaa atumikie kila Mkenya pasipo kujua yeye ni wa chama gani, pasipo kujua yeye ni mrefu, pasipo kujua kabila lake, awatumikie Wakenya wote kisawa. Kama sheria ingeandikwa na ingekuwa imepitishwa, hata hayo maadhibu ama discipline ile ambayo ingekuwa ukivunja hiyo sheria zingekuwa zimejitokeza vizuri. Saa hii hilo pengo ndio hawa wafanyikazi wa serikali wanaitumia ndio kucheza siasa ya BBI.
Huyu ni Kioko anasema adhabu iko wapi? Je, tumfanye nini huyu mtumishi wa umma akifanya hivyo? Tutarudi kujadili iwapo ni viboko, ni kumfuta kazi, ni kumnyima mshahara, lakini maoni yako pia nayaona mtazamaji kuhusiana na swala hilo. Kiema Bernard anasema wazingatie maadili ya kazi zao, BBI waiachie wanasiasa. Nixon Kones anasema kwa sababu pia wao ni Wakenya, basi na ni wapiga kura, walipa kodi, waachwe jameni, wafanye wanavyotaka. Tomkin Baraza anasema Mimi nasema waruhusiwe kaka, kwa sababu siasa na maendeleo huenda pamoja. Viongozi wengi wanasiasa walikuwa watumishi wa umma na wanachapa kazi vizuri. Mimi ni Malenga, seneta mtarajiwa wa Bungoma. Tomkin Baraza huyu. Nachukua pumziko fupi, lakini narudi na mdahalo. Niko na watu wa Mombasa pia wamezungumza na Tobias Chanji, tutakuwa tunawasikiza mbali na kuendelea na mdahalo na Joseph Kioko. Usiende mbali.